Kupata matibabu hasa wanawake wajawazito. Kando na kuwa vituo vya afya viko maeneo mbali, barabara wanazozipitia ziko katika hali duni. Mwanahabari wetu Dishon Amanya anatupa taswira kamili ya masaibu ya wakazi hawa.
Afya kwa kina mama na watoto wa kike ni muhimu sana, na ndiposa dunia huadhimisha siku ya kuangazia afya kwa wanawake kila mwaka mwezi Mei tarehe 28. Mashirika mbalimbali pamoja na jamii wanahimizwa kuweka mbele masuala ya afya kwa wanawake. Shirika la FAWE limejitwika jukumu la kuangazia maslahi ya watoto wasichana kupitia mradi wa Imarisha Msichana.
Imarisha Msichana ni program yenye tunafanya kuungana na FAWE Kenya, inaifanya kuungana na Mastercard Foundation na FAWE RS, yenye tunajaribu kufundisha wasichana kutumia models yenye tuko nazo, kama tuseme model yenye inafanya wasichana wakuwe empowered na waweze kusema hapana kwa visa ambavyo vinawafanya watoke shuleni, na pia tunawafundisha pia walimu ili waweze kuwaweka wasichana na kuwasaidia wasichana kwa masomo yao, na pia kuweza kuwapea nafasi ili waweze kuparticipate kwa education mpaka waendelee na masomo kwa kiwango tofauti zinazokuja.
Kwa miaka ya hapo awali, wanawake kutoka maeneo mbalimbali nchini wamepata changamoto ya kufikia katika vituo vya afya kutokana na ukosefu wa miundo misingi.
Sisi kama wamama, shida tunazozipitia wakati wa ujauzito, tuseme tunataka kwenda hospitali kujifungua. Sisi hatuna means za transport mzuri, maana tunapita kitu kama Mfunje hii na tuna risk maisha yetu.
Kijiji cha Matete ambapo wenyeji hutumia daraja la vijiti kufika katika zahanati. Daraja linalounganisha kaunti ya Bungoma na Kakamega ni hatari hasa kwa wanawake wajawazito.
Hata kuna wakati mama mjamzito amewahi hapa kwa Mfunje na vijiti zikavunjika, then akaanguka ndani ya maji, wakaswim kumuokoa. Na imagine kumuokoa kwake, walikuwa wanamfunga tu kamba kwa shingo wakivuta kama wenye wanavuta ng'ombe. Na unajua sasa hata wakati ule wanapomtoa pale ndani ya maji wanaanza kumfinyilia chini wakitoa maji, na hapo tunasema tuna risk maisha ya mtoto pale tumboni. Kufika pale hospitali Webuye, huyo mtoto walipokuwa wanafinya maji mama, wanamfinyilia mama wamtoe maji ndani ya tumbo, wakati wa kujifungua mtoto alikuwa amechoka na hapa alikuwa amepoteza maisha.
Eneo la Mlima Elgon, wenyeji wanasimulia jinsi wao husafiri takribani kilomita 20 kufikia kituo cha afya kupata matibabu.
Ilichukua muda mrefu ndiposa nikafika kule hospitalini, na nilipokuwa nikienda kule hospitalini hali ikawa ngumu barabarani, nikajifungulia barabarani na nilijifungua mtoto akiwa mtoto wa kwanza.
Hata mama mjamzito akigonjeka usiku, hatuna namna ya kufanya, tunambeba kuanzia ng'ambo hadi ng'ambo hii.
Lakini je, serikali ya kaunti imeweka mikakati ipi kuhakikisha wanafikia wanawake wanaotafuta huduma za afya?
Of PHC will align with the national priorities to strengthen access to health services, to ensure quality of health services, protect the people of Bungoma from the financial risks of ill health, and strengthen the responsiveness of the health system in Bungoma. Two, we have allocated 200 million in financial year 2023-24 budget for effective implementation of PHC activities. This is the first budget line to have ever been considered as allocation specifically for PHC since the beginning of devolution.
Kuzinduliwa kwa hospitali Tamba na shirika la Amref kwa ushirikiano na serikali ya kaunti utaleta mwanga kwa changamoto hizi za umbali wa vituo vya afya.
You sat or you slept and dreamt about primary health care. You saw your people not walking far but just going close to their neighborhood to get services. You saw your people congregated like this today, what we have seen today. And you put able people to run the Ministry of Health to ensure that your dream has come into fruition.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.
Makala spesheli sana kutoka kwa mwanahabari wetu.